Hatua ya viongozi wakuu wa muungano wa Jubilee kuamua kuvunjilia mbali vyama tanzu vya muungano wa Jubilee imezua hisia tofauti miongoni mwa viongozi wa eneo la Pokot. Seneta wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo amepinga hatua hiyo, akisema kuwa hatua hiyo itahujumu demokrasia na uhuru wa uwepo wa vyama vingi.
Imeandikwa kwa katiba. Kenya ni ya vyama mingi, imeandikwa katiba, sio moja. Sasa hii mambo ya kusema uvunjeni vyama vyote yenye iko Jubilee coalition ni kuota ndoto. Uwezekani. Vyama inatakana kuwa yote vile imeandikwa, na mkitaka vyama iwe mbili lazima tufanye referendum, hata ya court, kila mahali referendum, na tuue vyama vyote na tuandike mbili na tuseme kwa neema ya Mungu ndio hiyo basi.
Lakini mbunge wa Pokot Kusini David Pkosing anashikilia kuwa hatua hiyo inalenga kuepusha migawanyiko inayosababishwa na misimamo ya vyama tofauti.
Unite this country. We want to make the country one. We don't want some of these small, small things that bring tribalism or feed tribalism or promote tribalism. And therefore, this is the party to unite the nation.
Hayo yanawadia baada ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kuongoza mkutano wa viongozi wa Jubilee katika ikulu ya Nairobi, ambapo waliafikiana kuvunja vyama tanzu vya muungano huo kwa lengo la kubuni chama kimoja cha Jubilee.